Kula chuma hicho.
Kula cha kwako.
Kula nini?
Kula chuma cha kwako. Kwangu chuma kiliki cha moto hiki.
Kwa nini Mnandi?
Ah, chuma cha moto hiki, usifanye masiala hiki chuma. Hiki ni hatari sana. Saizi kimekuwa gumzo sana katika ardhi ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.
Mambo mengine vipi Mnandi?
Mambo mengine tunamshukuru Mwenyezi Mungu, anatujalia pumzi, tuko salama.
Mpo kimya Mnandi kwenye usajili. Young Africans wanazidi tetesi zinazidi kuwepo. Musa Balakonte kijani na njano wenyewe wanasema hivi.
Kwanza unanikosea, usajili kwangu sio engo yangu kubwa kuizungumzia kwa sasa, na sio kauli mbiu yetu sisi kama maifesa wa Simba ambaye tumejitolea kuipambania klabu yetu kwa sasa kwa jicho la tatu. Tunawaachia watu ambaye wazungumzie usajili ni wao wenye mamlaka yao ni viongozi. Wao watazungumzia usajili, watazungumzia watu ambao wanawaacha akiwemo Ahmed Ally. Mimi si jukumu langu saizi kuzungumzia hivyo vitu. Jukumu langu mimi ninachokihitaji, nahitaji kuiona thank you ya viongozi wa klabu ya Simba. Hilo ndio jukumu kubwa. Nilizungumza baada ya siku 4 zilizopita, baada ya tajiri kuibuka kuwajibu wale mafundi baiskeli ambao walisema kwamba tajiri hatoi pesa. Tajiri akaja akaainisha kwamba yeye ameanza kutoa pesa toka 2018 mpaka sasa ametumia zaidi ya bilioni 87. Neti haina change.
Kwa macho yako kweli tajiri anatoa unavyoona.
No comment.
Hizo hela ambazo anazungumzia, tajiri kweli anazitoa?
Mpaka sasa mimi niamini kwamba tajiri kweli ametoa hizo pesa, kwa sababu viongozi wetu mpaka leo hii hawajatoka kupinga kauli ya tajiri, kwa sababu hakuwa na mtu, alikuwa mwenyewe tu pale alipo. Maana kungekuwa na mtu, labda kuna mtu alikuwa anamshawishi. Umeona? Hakuwa na mtu yeyote anamshawishi pale, alikuwa mwenyewe. Kwa mimi ninachokiamini mimi binafsi kwamba tajiri alikuwa 100% kusema kwamba yeye ameshatumia bilioni 87. Na sio hizo tu, hata angesema ametumia bilioni 300, bilioni 400, ana haki. Hawa wana haki ya kutujibu sisi ni viongozi wa klabu ya Simba. Na nilizungumza toka tajiri azungumze. Yeye ameenda kuzungumza pale akiwa hana document. Alikuwa yeye kama yeye ana tamia nyekundu, hana hata karatasi moja pale. Ambaye anasema kwamba nimesaini hapa na viongozi hawa nimesaini hapa, hakuna. Yeye alizungumza tu kutoka kwenye kinywa chake. Sasa unamzuia mtu kuzungumza? Sawa? Kila ni kinywa chake kuzungumza, lakini tunaamini kwamba sisi tuna viongozi ambao tumewapa dhamana kwenda kuisimamia mali za klabu ya Simba. Sawa? Na kaka sasa tunaenda kwenye mchakato wa kibiashara, maanake wao wana asilimia 51 kwenda kuzimiliki zile ni asilimia zetu 51. Sawa? Sasa leo wanatakiwa watoke watujibu kwamba Dewji ametangaza kwamba yeye toka ameingia Simba mpaka sasa ameweka bilioni 87 ambaye kazitumia, na katika bilioni 87 amezizungumzia zile bilioni 20 kwamba pia zimo katika pesa ambaye kazitumia. Tujiulize, kampuni imeshaanza kazi?
Kampuni gani tena?
Huijui? Si kampuni ya Simba Company Limited imeanza kufanya kazi? Haijaanza kufanya kazi, maana mchakato wa mabadiliko wa Simba haujakamilika mpaka leo. Sasa tujiulize, zile bilioni 87, je, zimetumika kwa ajili ya kusajili na mambo mengine yote ya klabu tu, ama kuna kitu kingine chochote?
Amesema kuna zingine alikuwa anatoa tu kwa mapenzi yake kwa klabu ya Simba, kwamba kama Simba imepungukiwa kitu tajiri anaongezea pesa yake, ndio amejumuisha kwenye bilioni 87 hiyo.
Na ile bilioni 20
Bilioni 20 ile ipo tu kwamba ndio ameiweka huko kwa ajili ya kuendesha kila mwaka ijiendeshe yenyewe.
sasa kampuni imeshaanza. Sasa mpaka leo mchakato wa mabadiliko haujakamilika. Unapotuambia bilioni 20 umeshaweka Simba tayari inafanya kazi Simba, tutashindwa kukuelewa kwa sababu yule mchakato mpaka leo haujakamilika. Katiba inamfavor Dewji. Katiba haifavor Simba Sports, na maana viongozi tumewapa dhamana waende wakafanya maboresho ya katiba, na mpaka leo katiba haijafanywa maboresho. Leo unatokaje ukasema kwamba bilioni 20 tayari imeshaanza kazi Simba? Inaanza kazi kwenye eneo gani? Shamba mimi nimekukodisha, lakini bado kuna vitu havijakamilika, huwezi kuingia na kuanza kulima. Nikishakuona unaleta vibarua shambani wanaanza kufanya kazi, lazima niwapige stop mpaka ule mkataba uwe fanyaje? Uwe umekamilika. Leo mkataba hujakamilika, vibarua wanawezaje kufanya kazi kwenye lile eneo? Pamoja tayari tushaanza kukubaliana. Kwa hiyo mpaka hapa tusilishwe matango pori. Viongozi wa klabu ya Simba wanatakiwa watoke na document kujibu hiki alichoongea Dewji. Wanapokaa kimya, maanake wanakubali kwamba Dewji ametoa bilioni 87.
Kwa hiyo uamini Mnandi.
Kwa mumtaza huu sasa, siwezi kuamini maneno hata siku moja blaza.
Ila Mo iamini.
Siku zote, sawa eh? Pesa bila daftari upotea bila habari. Sio, umeelewa eh? Pesa zako ukitaka kujua unapata hasara au unapata faida, lazima kuwe na maandishi. Hata yeye Dewji manake amezungumza pale, lakini naamini kuna sehemu ameandika. Kama kuna sehemu ameandika, viongozi watakuwa waje watuthibitishie. Simba ina mhasibu, Simba ina CEO, sawa? Simba ina wajumbe wa bodi, si umeelewa? Upande wa wanachama wale watakuwa watoke wajibu kile alichoongea Dewji, mashabiki na wanachama, alichokiongea tajiri wetu ambaye anahitaji kuwekeza Simba mpaka sasa, pamoja mchakato haujakamilika. Hiki ni cha kweli, lakini sio kwa maneno, kwa vitendo, kwa maandishi. Mpaka leo hii Simba Sports hakuna hata kiongozi mmoja alolijibia lile, na hakuna hata kiongozi mmoja alotoka na document kuja kuhamasisha umma kwamba tajiri kweli ameweka bilioni 87 Simba au ametumia bilioni 87 Simba. Sawa? Kwa hiyo hiki kinachoendelea, manake Simba inaenda kuuzwa.
Ichi?
Kinachoendelea, mashabiki na wanachama mnaonifuatilia, Kaeni mkijua tusipokuwa makini Simba inaenda kuuzwa.
Anauziwa nani tena?
Anauziwa nani sasa?
Si aloweka hela, auziwa nani? Kwani majibu si haya? Kashasema kai kashaweka bilioni 87, kashatumia Simba.
Kwa hiyo mkalala mkaamka Simba sold out.
Simba inakuwa sio ya kwetu tena. Sawa? Kwa muktadha huu tujiandae kuja kupewa taarifa kwamba Simba sio ya kwetu, kwa sababu Dewji msimu uliopita, na wakumbusha kama labda mlijisahau, wakati yuko Dubai alizungumza kwamba yeye Simba kainunua, kama mnakumbuka. Hakutoka kiongozi kujibu zaidi ya Ahmed Ally. Hiyo issue nilikuwa naitamani sana nipite nayo, lakini kwa bahati mbaya sikuwepo Dar es Salaam. Nilikuwa nimetoka kwa harakati zangu za kikazi. Lakini ningekuwepo nilikuwa napita nayo. Lakini alijibia Ahmed Ally. Hakutoka Mangungu, hakutoka Shabalaka, hakutoka Selemani Arubu, sawa, wala Isa Masudi na wajumbe wengine wote wa Simba. Hakuna aliyojibia hilo zaidi ya msemaji Ahmed Ally. Ahmed Ally anahusiana nini na kujibu masuala ya mkataba wa klabu ya Simba na Mohamed Dewji kwenye masuala ya uwekezaji?
Msemaji wenu Mnandi.
Yule anatakiwa azungumzie masuala ya maendeleo ya timu, sio maendeleo ya masuala ya mabadiliko, masuala ya uwekezaji. Hayamuhusu Ahmed Ally. Kuna watu watakuwa wazungumzie kwenye swala hilo. Ahmed Ally sio aliosimamia mchakato wa mabadiliko. Ahmed Ally ni mwajiriwa wa klabu ya Simba, kuja kufanya kazi za klabu ya Simba, hana mamlaka kulijibia hilo. Viongozi wa klabu ya Simba ambao sisi tumewapa dhamana wanatakiwa watoke walijibie hili, kwa sababu kuna wazee wale mafundi baskeli waliotumwa wale kwenda kusema tajiri hatoi hela. Sawa, wengine wanasema anasajili wachezaji wa mafungu. Si umeelewa? Yule ndo alienda kuwajibu pale. Ile bilioni 87 inawezekana kaongeza sifuri.
Ah?
Naomba unisikilize kwa makini. Ile 87 ile aliongeza sifuri. Lakini Dewji hajatumia bilioni 87 Simba Sports.
Atumia bilioni ngapi sasa?
Mimi sina uhakika aliyoitumia, ila hajatumia bilioni 87. Angeweka mchanganuo vizuri tu. Kila mwaka tunasajili wachezaji wa gharama hii kwa document, sio kwa maneno. Angekuwa na document pale, mimi ningeamini hilo. Lakini Dewji hakuwa na document. Dewji alitukia tu sehemu ambayo imetulia na kuanza kuzungumza. Hata mimi
Labda alikuwa na karatasi chini haionekani Mnandi.
wewe huwezi kuficha kitu sasa hivi dunia kama kijiji. Unatuficha sisi? Sisi tuna wenye Simba yetu. Unamficha nani? Kwani Simba ya Dewji? Simba ya familia ya Dewji? Simba ni ya wana Simba wote waliokuwepo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ile ni timu yao, wana haki ya kujua kinachoendelea ndani ya Simba. Kwa hiyo yeye kuongea vile ni haki, kwa sababu aliwaambia kwamba yeye hatoi hela. Ndio maana alitoka akatangaza mimi nimetumia bilioni 87. Wanatakiwa watoke viongozi wa klabu wajibu lile kwa document, sio kwa maneno. Manji alishawahi kudai bilioni 11 wakati anakutana na kisanga cha kiserikali kile. Sawa? Viongozi wakamjibu, unadai bilioni 11, lete document, mlisainiana wapi? Kama tumeikopesha klabu tutakulipa. Manji mpaka anaondoka duniani anaficha sura, hajarudia tena kutamka kauli na wala kupeleka document. Maana aliwaboost. Je, wanajaa watu wakagoma. Sasa na hii Dewji aliboost mwaka jana, Simba nimeinunua, watu wakakaa kimya.
Kwa hiyo Simba
Hawakujua alikuwa na maana gani. Leo watu wanatangaza Mo hatoi hela. Mo katoka akasema mimi kutoka sasa hivi toka 2018 mpaka leo nimetumia bilioni 87. Kuna wana Simba walikuwa wanalijua hilo?
Kwa hiyo Mnandi mataka thank you zitoke kwa viongozi.
No doubt. Sababu mpaka sasa kwamba nimeona imepostiwa kwenye peji ya klabu. Sababu Dewji alizungumza akiwa nyumbani kwake, si akiwa kwenye gari. Maana pale sipaelewelewi ni sehemu gani, kama yuko kwenye gari hivi wakati anazungumza. Na hata nayo mrekodi sisi hatujui ni nani. Yeye akawa tu anazungumza yeye kama yeye. Hakuna mtu yuko pembeni, hakuna labda kuna mtu ana document anamsomea, hakuna. Manake kwenye lile Dewji anaonyesha kwamba Simba tayari ishakuwa ya kwake. Kama viongozi wameposti tayari kwenye peji ya klabu ya Simba Sports. Sawa, yule kazungumza Dewji kama Dewji. Ile media sio ya Dewji, ile media ni media ya Simba Sports. Imeposti ile jambo alilozungumza, manake wanaidhinisha kwamba Dewji alichokizungumza kiko sahihi. Kama Dewji alichozungumza kiko sahihi na sisi sote tulomchagua, hawa tuliowachagua ambao wametangaza kwamba watu hawatoi hela. Kama tajiri hatoi hela na kashatoka kashasema kashatumia bilioni 87. Tokeni mtujibu kwa dokumenti. Msipotujibu manake tuna mashaka Simba inaenda kuuzwa. Sawa? Kwa huu mfumo Simba manake inaenda kuuzwa. Kama Simba inaenda kuuzwa, sisi ambao tumewapa dhamana viongozi tutakuwa na imani nao tena? Kama leo Dewji katangaza bilioni 87 na wapo kimya, na manake wamekiri kweli katumia bilioni 87. Kesho akisema katumia bilioni 300, si watakaa tena kimya manake wamekiri.
sajili zinafanyika kwa Mnandi, kama mwaka jana mmesajili vyuma kweli kweli, kama watoto wadogo wadogo kama 10 hivi.
Hii tunaziona.
Sasa kweli sifike bilioni 87.
Subiri basi, Simba kuna mchezaji washaye kumsajili bilioni 1. Toka Dewji aingie Simba, kuna mchezaji ameshaye kusajiliwa bilioni 1?
Alikamwe jana amesema Mutale kasajiliwa bilioni 3.
Haya ni maneno tu brother. Vilabu vyote vya Tanzania viongozi wao wapo kwa ajili ya kupiga hela. Hakuna mchezaji anaosajiliwa viongozi wakatoka wakasema tumemsajili kwa gharama fulani. Hakuna. Sidhani kama kuna kiongozi kashaye kusema. Watasema kwamba umri wake wa mchezaji, timu aliyotoka, sawa, namba anayocheza, basi. Lakini hawazungumzi kwamba wamemsajili kwa gharama gani. Wao watasema tumempa mkataba miaka 2 ama 300. Lakini hela wasemi. Kwa nini wasiseme hela?
Kwa kile ambacho anazungumza Alikamwe,
Ni unafiki tu.
Anawanafikia.
Ni mnafiki tu. Kwanza hii haimuhusu. Hii sio shughuli yake.
Aliulizwa na waandishi wa habari.
Yeye abaki kwenye tofali lake la Mangungu. Watu wana tofali la Mangungu huko. Timu sasa hivi ishakuwa ya matofali, kampuni ya matofali. Wabaki na kampuni yao ya matofali. Watu waache sisi tufanye kazi yetu. Sisi ndio tunafanya kazi yetu saizi. Na mimi kinachozungumzwa, viongozi wengi hawakipendi hiki, ambaye hawaitakii mema Simba. Lakini washabiki na wanachama ambao wanatakia mema klabu yao wanapenda kusikia ninachokizungumza. Maana kuna vitu vimejificha, lazima tutoe kodi ili watu wajue. Huwezi kutangaza tu nimetumia bilioni 87 alafu watu ambao tumewapa dhamana kuimiliki Simba wamekaa kimya.
Lakini Ahmed Ally kila siku anakuja na maandiko ambayo tajiri aliyazungumza katika ile video na kuhakikisha kwamba tajiri amerudi tena mwenyewe kazini na msimu huu anasajili vyuma kweli kweli Mnandi.
Hayo maneno tajiri alishazungumza toka 2019. Sio kaanza kuzungumza leo. Baada ya 18 uchaguzi 19 alikuja na wachezaji ndani kiwemo kina Meddie Kagere walikuwepo pale kwenye ukumbi wa uchaguzi, kwenye ukumbi wa mkutano, maana ulikuwa mkutano wa mwisho wa mwaka. Alikuja aliwaleta wachezaji pale kwa safiania kwa wanachama wa Simba kwamba hao wanataka muwapambanie. Alifanya jambo kubwa na alizungumza anataka kushindana na vilabu vikubwa barani Afrika na alivitaja. Lakini mpaka sasa hivi kweli anaonekana kwamba anakaribia kupambana navyo kwa sababu Simba iko nafasi ya 5. Kweli hajachukua ubingwa wa Afrika, lakini anakaribia kule juu ambapo tunapopahitaji. Sikatai kwenye hilo, lakini je, kuna mchezaji ashaye kutangazwa hapa amesajiliwa bilioni 1 Simba Sports? Pesa tunajua kwamba mwenye mpira pesa inatumika. Hatukatai. Hata angetangaza bilioni 300 siku ile tusingebisha. Sikaongea tajiri ambaye anaimiliki Simba, anatumia pesa zake Simba, tuwezi kukataa. Lakini sisi kuna watu tumewapa dhamana ya kwenda kulinda rasilimali za klabu ya Simba. Ni viongozi wa klabu ya Simba wakiongozwa na Murtaza Mangungu wameshatoka kujibu hili. Uliwasikia? Wanakaa wanatujibu sisi. Kuna kikundi cha watu watano, sijui sita, wanakaa wanapiga piga porojo, kadi zenyewe sio hai, sijui mara wanunui chumvi. Wewe kiongozi uliopewa dhamana unaweza kuongea hayo maneno? Jibu hiki alichoongea tajiri kina uhakika kwa asilimia ngapi?
Basi ni kweli ndio maana hawazungumzi chochote.
Kama ni kweli tajiri kaongea pale bila document, kaongea kwa maneno, manake mwakani tajiri anaweza akasema kwamba nimetumia bilioni 1000. Je, baada ya miaka 5 mbele hii timu si ya kwake? Kama alivyoongea mwaka jana, alitekenya nyaya, akaona kama hazina moto akatulia. Mwaka huu sasa sio kutekenya nyaya. Sikashaongea watu wamekaa kimya. Msimu ujao sasa anatoka rasmi anasema kwamba mimi Simba ni ya kwangu, nimeshainunua. Nani atapinga? Na katika shasema watu wametumia bilioni 87 watu wako kimya. Akisema mwakani timu wameinunua, kuna nani atapinga? Na ndio maana sisi kila siku tunaposimama kuzungumza na vyombo, hatusifii tajiri na wala hatukai kwa ajili ya kumsifia Mangungu kwenye maovu. Sisi tunaitetea klabu yetu.
Kwa hiyo wewe Mnandi, hasa unachokitaka ni Mangungu out.
Sio kwamba Mangungu out tu.
Lakini
Kwanza kabla ya out atoke hadharani ajibu hili kabla kuachia kiti. Huwezi ukaachia kiti pale ushaacha madeni. Achia kiti ukisema kabisa bwana mimi nimeuza timu au sijauza timu, afu achie kiti.
kuna wazee ambao wanasema katika bodi kuna watu zaidi ya 11, lakini nyinyi mnamwataki Mangungu peke yake. Kwa nini msiwataki bodi nzima kwamba wote wana makosa Mnandi?
Au 11 wa pande zote mbili au pande ya Simba tu.
Pande zote mbili.
Sisi upande wa pili kule hatujachagua kiongozi hata mmoja. Wale wote kawateua, hata akisema saa 8 usiku wote wetia kwenye shimo, funika kwenye chemba, wanafunika wote wale. Hakuna hata mmoja atakayepiga kelele kwa nini umeniengua. Lakini upande wetu walikuja kuomba kula kwa wanachama. Kila tawi walipita, kuna hadi sera zao. Zile sera zao zimeishia wapi? Wameshindwa kutetea maslahi ya klabu ya Simba. Kama wameshindwa kutetea maslahi ya klabu ya Simba, huu ni wakati wa kujengua wenyewe. Pamoja sisi tuko kwenye mchakato. Sawa, eh? Tupo kwenye mchakato. Pamoja wasema sisi hatulipi kadi, sisi sio hai. Tutajuana hapa hapa kama sisi sio hai ama mfu. Tutajuana mbele ya safari. Lakini kabla ya kujua kama sisi sio hai ama mfu, wanatakiwa watoke, watujibu.
Mnandi, kuna watu wanasema pengine mna hoja kubwa kweli kweli kwa ambacho mnakipigania, lakini sehemu ambazo mnazungumza sio sehemu sahihi. Subirini mkutano mkuu wa Simba utakapoitwa ndio mkawakilishe mawazo yenu huko.
Huo mkutano mwaka gani?
Si mwaka huu mwezi huu wa 8 si wa 10.
Sasa tusubiri mpaka mwezi wa 10, na kati sisi saizi tunaona kabisa chungu kishaungua, njaa inaniuma, nataka kula, nisubiri hadi aje jirani ndo aniletee chungu kingine nipike ugali nile. Inawezekana? Na kati chungu cha dharura nyumbani ninacho. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio maana kwenye katiba yetu inasema kuna mikutano ya dharura. Hii mikutano ya dharura wao wanaweza kaitisha kwa nia njema ili au kwa nia mbaya kwa ajili ya kuja kutengeneza source kama hii. Mangungu alikuwa anatoka tu wazi. Jamani, mpaka sasa tulikofikia msimu huu tumeteleza 1 2 3. Mangungu hajawahi kuongea hiyo kauli mpaka leo.
Lakini kwenu kwenye katiba yenu hakuna kujiuzulu kwa mwanachama.
Sio katiba ya Simba tu, katiba zote duniani hakuna katiba inayosema kwamba kiongozi asipotimiza vigezo vyake kwenye uongozi ajiuzuru, hakuna. Ila kama ameenda tofauti na yale matakwa yake ambaye ameomba kula, anaweza kujiuzuru. Mbona nani amejiuzuru? Swedi Nkwabi alikuwa na shida gani? Aliona kwamba ile katiba inambana, akisema vilivyokuwepo ndani watu watamuuliza, kwani wakati unachukua fomu katiba hujaikagua? Tumuulize Mangungu, wakati anachukua fomu hakujua hii katiba mbovu?
Kwa sababu katiba hii yeye kwenye rasimu ya katiba yeye hakuwepo. Mangungu hakuwepo kabisa. Alikuwa kwao kwenye mashamba yake ya miwa huko Kilwa huko.
Ewe.
Kwenye mashamba ya miwa Kilwa huko. Hakuwepo kabisa. Kwa hiyo katiba hii yeye haimuhusu. Haijui, haihusiani na yeye kuiharibu. Haitakiwa alipopewa kile yale mamlaka, aiangalie ile katiba, katiba inanibana. Alishawahi kutoka na kusema katiba inambana.
Hamna.
Sijawahi kutoka. Maana yake binafsi yeye kaingia pale, maana yake anaiona ile katiba iko sawa, na ndio maana akakubali mpaka leo kubaki Simba. Na ndio maana anajibu shiti mpaka leo, wewe ununui chumvi, sijui ununui maji, lakini hao ambao wanunui chumvi na kununua maji, hao ndio wanaokuja viwanjani, hao ndio wananunua jezi, na hao ndio kila kitu wanafanya timu, masponsa kila siku wanakuja Simba kwa sababu hao na hao ndio wamekuwa mashabiki bora barani Afrika. Hao wasionunua chumvi, lakini yeye anatoka na watukana. Tujiulize, hao wanunui chumvi, wewe Simba ulimfuata nani? Hao wanachama na wakatalia wanunui chumvi, Simba ikamfuata nani?
Ile kauli ya GSM Yanga bingwa unaiona?
Ipi?
Yanga bingwa ya GSM.
Akisema Yanga bingwa.
Ibadilishe jina kwanza. Kampuni ya ujenzi.
Hiyo kauli ya GSM tajiri kusema kwamba Yanga bingwa msimu huu tena, unaona ikiwa bingwa kweli?
Si ndo kampuni ya ujenzi? Kwani Engineer Hersi kazi yake nini? CV yake nini? Sikusimamia majengo.
Mnandi, haujanijibu swali langu.
Si ndo kazi ya engineer?
Nimekuuliza kauli tajiri kusema Yanga bingwa msimu huu tena ligi kuu Tanzania bara, umeona kitenda kazi?
Ubingwa wa nini? Kwani msimu uliopita kuongea?
Aliongea akawa bingwa kweli.
Kawa bingwa kuwa bingwa.
Amekuwa bingwa.
Sasa unapinga nini kwa msimu ujao? Yaani hiyo kauli kutenguka, kutokuwa bingwa, hakikisha wale kausha damu wanaondoka pale Simba. Hiyo ndio inatenguka.
Kauli ya GSM.
Lakini kama wapo wale kausha damu ambao wanakaa wanaenda kujibia kwenye vibanda vya mkaa, hiyo kauli itaendelea. Na hivi vilabu vinane tulipiga kelele msimu uliopita wamezamini, mwakani wanamaliza vyote. Tutabaki wawili tu, sisi na Azam. Lakini pia na jambo la mwisho. Hilo jambo la mwisho muhimu sana ambaye Mangungu pia akashindwa kulitekeleza. Ni lipi? Baadhi ya wanachama wa klabu ya Simba, akiwemo Agi Simba. Huyo anaonekana ana chuki naye si binafsi, mimi hata sielewi. Sababu tumepata ukweli wake wa ndani, alikuwa asemi, lakini tumepata ukweli wake wa ndani. Agi Simba ameshazuiliwa mechi nyingi kuishuhudia Simba, na kati analipa pesa yake kuichangia klabu yake ya Simba, lakini anazuiliwa kuto kuichangia Simba. Kama ana shida ya wanachama wake, kuna kamati ya nidhamu, kwa nini asipeleke huko? Kwa nini itumike nguvu ya kuzuiliwa uwanjani? Maanake Mangungu ana kanuni ya kubepari, anaendesha timu kibepari. Umeona? Anaendesha timu kibepari. Kama unaendesha timu kibepari inakuwaje? Huo unakuwa sio mfumo sahihi. Huwezi kuendesha timu kibepari. Kwa hiyo ule ni mfumo ambao wa ajabu sana. Kwa hiyo tunaona kabisa Mangungu ameshindwa kukizi ndani ya klabu ya Simba. Kama anaamua kuwagawa wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba, atakuwa atoke mapema sana. Na hizi kauli anazoendelea kuongea, anaendelea kujitengenezea tanuri la moto, kujiumiza mwenyewe.
Mnandi, mngetamani kuwa na Engineer Hersi Said kwenye uongozi wa klabu ya Simba?
Kwani Engineer Hersi kiongozi wa mpira? Engineer Hersi kiongozi wa majengo, na ndio huko kwenye majengo saizi. Sikazindua tofali. Sikashazindua kampeni yake ya matofali. Ile ndo CV yake alosomea, na ndio maana sasa hivi wanaenda kwenye kampuni ya matofali. Kwa hiyo wao timu yao ishakuwa kampuni ya matofali. Waendelee na kampuni yao ya matofali. Lakini mimi kikubwa nimwambie tu viongozi wa klabu ya Simba, kama hawajatoka kulijibia hili, sisi habari ya mkutano tutatembeza bakola. Sisi tutatembeza nini? Tutatembeza bakola. Haiwezekani mtu anakata tiketi yake anaingia uwanjani, eti unamzuia asiingie uwanjani. Huo si ubepari huo? Huo si ukoloni huo unaoleta Mangungu? Wewe watu wamekupigia kula lakini unaleta ubepari. Mtu anakuja uwanjani unamzuia. Na mimi nimshauri tu Agi Simba achukue kanuni na sheria stahiki. Sisi tuko nyuma yake, tutamsapoti. Haiwezekani akawa ananyanyaswa mwanamama kuingia viwanjani kata analipa pesa yake. Kwa hiyo tunamuomba Mangungu kwenye hili atoke na wenzake wajibu haraka sana.
Shukrani sana Mnandi.